Vipi? Nimechelewa au nimewahi?
Maswali hayo nenda kamuulize mwalimu wako. Baluza.
Holiday! Macho mbele hap. Adi. Mguu pande. Wewe changamsha makalio ya kinyesi kisigande. Mguu sawa. Kulia, geuka. Kama tai. Mwalimu. Mimi hapa mimi nilitaka kuwageukia mimi mwenyewe nikose.
Ala.
Nyuma geuka. Kutawanyika sasa. Huku tunahitaji utulivu jamani. Njokoleni njokoleni madarasani kutakuja ni kuwatandikeni bakolo. Mwalimu hawa na ovyo kabisa. Wengine wana mimba.
Lakini ndio maana darasa la Menku. Kwa hiyo changamoto kama hizi za kawaida tutazoea.
Sasa unaanza wewe.
Let me be a first.
Tazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa Menkwa.
Habari zenu wana kijiji cha Mkuranga. Serikali imetoa bajeti zake kwa ajili nyie kuwasomesha, kuwatolea upumbavu kidogo, mjue kuiandika, ila ni vibaya tu kutupindua. Sawa, tuachane na hayo, tuachane na hayo. Sasa nitakiwa msome kweli kweli. Kijiji hiki cha Mkuranga tunataka tupate wasomi wakubwa, waende bungeni kutuwakilisha, waipiganie nchi yao na walete manufaa. Hao ndo walimu wenu, umewaona? Na mimi ndo mwenyekiti wenu, na waongoza vyema. Ndio maana nimepiga jitihada zangu zote elimu ifike hapa, sio ya watoto tu, mpaka ya wakubwa. Na nilikuwa naamini makubwa mengine hayajasoma. Haya, huyu si mnamjua, ni mjumbe wenu. Walimu, karibuni Mkuranga.
Naam. Asante sana.
Kuna mafenesi, maembe, watanenepa hawa.
Kila kitu kipo.
Mjini hamna hivyo vitu.
Yaani kila kitu kimejaa mafenesi, maembe, hata mabichi ukitaka yapo.
Ni sawa. Karibuni sana. Karibu. Sasa sisi tunaondoka. Hayo ni machache tu ambayo mimi kama mwenyekiti wenu nimeona nije nilione darasa kwa macho. Au mjumbe una cha kuongea kuambia labda?
Ya, mimi ninayo mengi sana. Unajua mpaka serikali inaamua kuweka fedha zake, inatenga fedha ili msome. Ina maana kubwa sana serikali yetu. Katika kijiji cha Mkuranga kuna watu wengi kusoma wajui. Hasa hasa miongoni mwenu nyinyi kuna malalamiko dukani, mnazidishiwa chenji, hamrudishi, sio hampewi chenji, yaani imekuwa ni maboga. Kwa hiyo sasa hii fursa. Kwa hiyo mimi na mwenyekiti tumeona ni heri tulete elimu, mpate elimu bora. Mwenyekiti, mimi sina mengi.
Tuondoke.
Twende.
Haya. Jamani wanafunzi, mimi nadhani tumeweza kuwasikia viongozi wetu katika hichi kijiji, kama wao wameweza kututhamini na kutuamini katika hiki ambacho tumewaletea, sidhani kama nyinyi mtakuwa mna upinzani wa lolote ile katika hili swala. Mimi nadhani walimu wenzangu tungeanza tu na utambulisho.
Aya, mimi hapa mimi mwalimu nitakuwa wa mwisho.
Mimi nitaanza. Jamani, habari zenu?
Umutu.
Nimesikia humu tu. Endelea.
Mimi naitwa Madam Grace. Niko hapa kwa ajili ya kuwafundisha somo la stadi za kazi. Naombeni sana ushirikiano wenu. Sawa eh?
Sawa, yes.
Msiseme Grace. Semeni mwalimu Grace. Sasa mtu mwalimu namwambia hivyo.
Sawa mwalimu Grace.
Makofi na vigelegele kwa mwalimu Grace.
Wanafunzi habari zenu.
Sister umenielekeza mpaka nafika hapa, lakini ni poli, sijaona hata nyumba ise. Nyumbani ni wapi?
Ndugu yangu, nyumbani ni huko mbele kidogo. Lakini mimi nipo kwa mganga huko nyuma.
Kwa mganga?
Kwa mganga.
Shida nini mama?
Ni story ndefu. Siwezi kukuambia hapa. Ila tukikaa tukitulia nitakwambia ndugu yangu.
Na kwa mganga yenyewe ni wapi? Maana na mimi ningependa ni vizuri nikafahamu. Si unajua mjini huko mambo mengi.
Swadakta ndugu yangu. Si unajua watu wanasema kizuri kula na nduguye. Twende ndugu yangu.
Basi sawa.
Mimi naitwa Mwalimu Michael Petro Jiwe. Pendeni sana kuniita Jiwe.
Yani si wanafikiri jiwe lile. Si jiwe lile gumu gumu lile, mnafikiri labda kama mlivyokiona kichwa chake kile mnasema jiwe. Aka jiwe, haya majina ya ukoo wake yeye. Marehemu babu yake anaitwa Jiwe.
Mimi niko hapa kwa ajili ya kufundisha somo la uraia. Naombeni ushirikiano wenu, tushirikiane kwa pamoja.
Sawa. Niliopo mbele yenu hapa naitwa Teacher Shunda Mshundi ya Wana, na nitakuwa mkufunzi kwenu katika somo la Kiingereza. Kwa hiyo darasa nahitaji ushirikiano wenu wa dhati kabisa.
Huyu hapa anapenda sana Kiingereza. Si wa nchi hii. Ametoka nchi za nje huko. Unaona kama na asili ya Uarabu. Uarabu. Makofi na vigelegele kwa mwalimu wa Kiarabu. Au mnaweza kumuita jina lake lingine, mzee wa kumwagika.
Zamu yako lakini Mwalimu Nyao.
Kutia chumvi tu kwenye mambo ya watu. Mimi hapa mimi na majina mengi tu, lakini unaweza kuniita Malavi Davi the way, Mpodidi the way. I like it. Mimi naitwa Mwalimu Nyau kutoka Ifakara Mahenge. Sio Nyau huyo. Nyinyi mnafikiri yule Nyau wa miguu minne? Si yule, yani ile hapa mimi kama Mwalimu Jiwe tu, jina langu la ukoo. Nyumbani kwetu kule ukoo wetu unaitwa kina Nyau.
Sasa mimi nadhani mngenipisha kidogo niendelee na kipindi.
Haya. Tumwache mwalimu, nafikiri kipindi chake. Tuondoke sasa. Nikielewa. Haya, mwalimu, mwangalie mwenye mimba anaweza kujifungua ndani.
Let us beginning with English.
Mwalimu, samahani eh?
Without sorry.
Nilikuwa naomba uniruhusu niende nyumbani mara moja nikashushe maharage yangu, maana naogopa yatakuja kuungua. Nikishaipua tu nitarudi tena shuleni.
Mwalimu, samahani mimi kidogo. Please. Please. Aibu na. Wakati natoka nyumbani nikapita gengeni nikawa nimeliacha wazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba niende nikalifunge genge, alafu ndo nirudi. Nani wacha dongo niangalizie.
Ala. Sidhani kama kutakuwa kuna yeyote ambaye ana udhuru tofauti na wale, si ndio darasa eh?
Ndio.
Haya.
Upiti kabla kosa. Na hayo maji unayotumia kunywa wewe, wenzio ndo wanachambia. Mshike taratibu huyu. Nywele zake ni laini sana. Mazoea? Dunia ina mazoea eh? Watu wanaleta mazoea.
Dadangu Mimina, pole sana kwa hatua uliofikia. Hata mimi ugonjwa wangu umeanza kama ulivyoanza wa kwako, na sijui nani atatusaidia. Sijui ni mkosi ama ni laana ya ukoo. Mwenyezi Mungu, naomba utusaidie, utuepushe na hili janga.
Karibuni.
Asante ndugu yangu, hapa ndo kwa witch doctor nilipokuambia.
Kwa nini ametumwagia maji huyo?
Hapana ndugu yangu, yale sio maji, ile ni dawa.
Dawa.
Mtu yoyote anakuja hapa, anakuja lazima amwagie dawa. Huu ndo utaratibu wao hapa. Kwa hiyo hata usishangae,
Sawa. Kwa hiyo mganga wenyewe ndio yule dogo?
hata sio yule. Yule ni msaidizi tu hapa, ila hata mganga mwenyewe ukimuona hata sio mkubwa, umri wake wa miaka 17 fulani au 16, ni mdogo, lakini ni mjuzi wa mambo.
Tazama wanavyoishi, kama ni machizi hawa watopona, wakiambiwa wasikii, tuwaombe labda Mungu atazama.
Ndivyo ilivyo hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Binadamu hata uwe msafi vipi, ukifa lazima sisi tutakuosha. Sitaki mazoea ya shujaa kukwepana na risasi. Aka! Mimi sitaki mazoea. Binadamu sisi ukitukopesha sanda, lazima tukulipe jeneza. Lazima. Wewe nyamaza. Ninachojua mimi mwanaume ulilia chooni. Wewe unaliaje mbele za watu? Utanidhalilisha hata mimi mama yako. Mazoea? Mimi sitaki mazoea kabisa.
Yaani ana mambo makubwa chini ya umri wake.
Sawa. Basi mimi nafurahi nimepajua ulipofikia. Kuhusu masuala ya biashara kule nitazisimamia kama inavyotakiwa.
Mimi nashukuru ndugu yangu, pia nafurahi umepajua nilipo ndugu yako. Chochote kikitokea unajua ndugu yako niko wapi. Asante sana.
Basi sawa, mimi naona nisipoteze sana muda. Niondoke nikaendelee na pilika pilika.
Haya ndugu yangu, twende kusindikize.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu hatujaviona.
Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui. Uvungu, yeah, yeah. Uvungu. Huyu mwenyekiti misielewi, watu wanataka sheria, yeye anavunja. Nikampa kiti ajielewi, kuna siku hata kijiji atakiuza na kufa na kufufuliwa. Ona sheria zilizowekwa zimechukuliwa,